Naomba simu. Naomba simu.
Fresh wazee.
Nenda angalia. Eh? Bado wewe funga mlango nisubirie hapo, nataka nikiita msaada uwepo. Jamani hapo bado tena au tuzime mziki kabisa?
Ah, tuko fresh.
Haya, naomba tuendelee basi.
Ah, Tunda, twende basi.
Aha, mimi nawasikiliza.
Okay, leo ni siku ya kwanza kabisa tumezindua duka lako jipya na
Duka na ofisi.
duka na ofisi, alright. Unajisikiaje? I think hii ni biashara yako ya kwanza na imani pia kufanya. Nataka kusikia kutoka kwako.
Kwanza nafurahi, na furaha sana kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa naitamani sana ije itokee, na ni kitu ambacho nimekifikiria kwa muda mrefu, yani kilikuwa kwenye ndoto yangu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kikawaida, yani nafurahi sana, na furaha sana mno kwa sababu nimefanikisha.
Okay, pia umesema ni ofisi. Watu wanataka kufahamu ukiacha duka ambalo umefungua, hiyo ofisi yako itadili na kitu gani kwa Tunda?
Okay, ofisi yangu inadili na matangazo. Kama mnavyoona kwenye page zangu nyingi, mara nyingi huwa nafanya matangazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nafikiria kukipeleka viral, kiwe kikubwa. Nikafikiria kufungua ofisi iwe rahisi kwa sababu kwenye matangazo tunakutana na challenge nyingi, kama mtu mwingine anataka aje asaini mkataba, mwingine aamini kama ile ndio page yangu, mwingine yani anataka anione mimi. Kwa hiyo nikafikiria nikifungua ofisi itakuwa rahisi sana kufanya ile kazi kwa ukubwa na ikaaminika zaidi.
Okay.
Okay.
Watu wanaona kama vile Tunda hafanyi kitu ambacho kinaendana na level yake. Mfano kwa matangazo ambayo huwa unayaposti, saa nyingine mara sijui ya dawa za asili, matangazo ambayo yanaonekana ni local ukilinganisha na branding ya Tunda. Nataka kufahamu tu kwako unachukuliaje watu wanaona kama vile kama umetulia labda.
Kwanza hamna kitu, yani kwenye kama kusema tangazo ni local sio kweli, kwa sababu huwezi kusema kazi ya mtu, kwa sababu tangazo ni kazi ya mtu. Na mtu mpaka anakuletea umpostie, it means kwamba anatoa hela. Kwa hiyo huwezi kusema ile kazi ya mtu ni local. Utakuwa pia unakosea na hao watu. Kwa hiyo huo uloko unaozungumzia mimi bado sijaelewa ni kivipi. Labda ni kwa sababu watu hawakutegemea kuona kama nitapost kwenye page yangu matangazo na vitu kama hivyo.
Watu walitegemea kuona mapicha, yani kama ma celebrity wengine ambao wanafanya. Unajua page yako ni kubwa na Tunda ni mkubwa, watu wanamfahamu. So mtu akitembelea page yako labda anategemea apate picha fulani classic kutoka kwa Tunda, ukiachilia mbali yale matangazo ambayo yanakuja yanapostiwa kwenye page yako.
Ndio maana watu tupo tofauti, kila mtu ana kitu anachofikiria na anachotamani. Mimi nimefikiria nikaona kwamba ukitoa picha za kila siku, picha haziishi. Utapiga picha leo upo hapa kama hivi, leo upo hapa, kuna siku huna cha kufanya. Sasa kwa mtu kama mimi, alafu isitoshe mimi ni mtu ambaye nimekuwa yani account zangu za Instagram zimekuwa zikitumiwa sana jina langu na watu wengine, Facebook na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikafikiria nikaona kwa nini hii account yangu au jina langu nisitumie kuliingiza pesa kwa staili hiyo ya matangazo kuliko niiache tu, kwa sababu mimi naweza nikakaa hata mwezi mzima sijapost kitu kwenye account yangu, na account yangu ina followers wengi tu. Kwa hiyo nikaona ni sawa. Kwa hiyo mtu anayesema kama ni local au ni nini, mimi naona ni sawa. Ndio maana tuko tofauti. Yani ndo style ya kumtofautisha mtu fulani na mtu fulani. Sio kwamba kwa sababu star mwingine aposti basi na mimi nisiposti, sijui nitaonekana, no. Ndio maana mimi nikawa Tunda na mwingine akawa hivyo.
Imekuchukua muda gani kuarrange kitu kama hiki?
Kama duka. Aha, imenichukua kutengeneza. Kutengeneza imechukua kama miezi 3.
Apart from kutengeneza duka, investment kiujumla, nguo, viatu, pochi, tumeona vitu vipo vingi sana dukani. Ni ndani ya muda gani Tunda ulikuwa na wazo hili na lilichukua muda gani mpaka kuweza kukamilisha duka? Lakini pia ukiwa unalijibu hilo uende kulijibu lingine, tumeona kuna logo ya Too Much Money, na Too Much Money tunafahamu ni gang ya Vunja Bei, Frank Knows na washikaji wengine. Wewe unaingiaje hapo? Na wewe unafahamika kama tu mpenzi wa Whozu.
Okay. Mimi ukiondoa mpenzi wa Whozu, pia mimi nipo kwenye timu ya Too Much Money kama walivyo watu wengine. Nipo ndani ya gang ya Too Much Money. Kwanza ni kujibu hilo. Kingine, ukitoa kabisa kwenye swala la mapenzi, mimi au ni mimi pia ni Too Much Money queen. Kingine umeuliza kuhusu
Concerning investment imegharimu kiasi gani, lakini umechukua ndani ya muda gani?
imechukua almost kuandaa.
Yaani kuweka hivi vitu ndani, kununua, wazo la biashara.
Wazo Wazo la biashara limechukua muda mrefu, ni kitu ambacho nilikuwa nacho muda mrefu. Nilikuwa nikijipanga nifungue kwa staili gani. Ni kitu ambacho nilikuwa nafikiria kwa sababu unajua swala kama duka ni swala ambalo watu wengi wanafungua. Kwa hiyo ni kitu ambacho unafikiria yani. Kwa hiyo wazo la biashara nilikuwa nalo muda mrefu. Sema nilikuwa nafikiria niweke kwa staili gani.
Ukija kwenye duka la Tunda ukiangalia, nikitaka viatu najua Frank Knows anauza viatu, David Sportwear anauza viatu. Nikitaka t-shirt najua Vunja Bei anazo, Whozu anazo. Nikitaka magauni najua Wolper, mtu ambaye umemwalika na umesema dada yako, vyote anavyo. Vitu ambavyo anavyo Tunda dukani pia watu wake wa karibu wanao. Kwa nini nije dukani kwa Tunda ninunue na si kwa hao wengine?
Aha, okay. Yani hapo ni swala tu la hapo, hayo ni yani sijui nikwambie, lakini hilo ni swala la riski. Unajua ndio maana kuna maduka mengi ya nguo. Nguo unazozikuta hapo unaweza ukazikuta duka la pili hapo la tatu. Hiyo ni riziki ambayo anapanga tu Mungu kwamba mtu anaweza kanunua pale leo akapenda akanunua hapa. Mimi hiyo siwezi kusema kwamba kwa sababu fulani anayo, kwa sababu Vunja anayo. Hiyo ni riziki tu ambayo inagawanywa. Ndio maana hata wewe ni mwandishi wa habari na huyu ni mwandishi wa habari, lakini wote mnafanya na kila mtu anapata anachokipata, si ndio?
Okay.
Utofauti wa Tunda.
Investment uliofanyika kwa haraka haraka, tunatamani tujue kiasi ambacho umetumia kufanya kitu kama hiki, investment kubwa kama hii.
Siwezi kusema kiujumla, lakini ni hela nyingi, ni nyingi. Siwezi kusema ni shilingi ngapi.
Okay, sawa. Umesema wewe ni moja kati ya member wa Too Much Money. Nataka kusikia kutoka kwako. Too Much Money umeplay part gani mpaka tumetengeneza leo ofisi yetu tuko hapa pamoja?
Okay, kama ilivyo kawaida, Too Much Money ni watu ambao yani wananisupport kwenye vitu vyangu vingi. Sio hata birthday yangu na nini, ni watu ambao yani always wananisupport mimi, na unapoona mimi nafanya kitu lazima kuna mkono wao na wenyewe. Kwa hiyo pia hapa kwenye swala la ofisi na wenyewe wapo, support yao ipo ni kubwa pia sana.
Ukiangalia ofisi ya Tunda kuna picha ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pembeni kuna picha ya askari. Lakini ukienda pembeni unakutana na picha za mavideo vixen na watu wengine. Tuambie hizi picha kwako wewe zina maana gani?
Okay. Nianze kwanza na hii ya rais, inafahamika. Huyu ni rais wetu, lazima iwepo ofisini kwangu sababu huyu ni babangu mzazi. Kwa hiyo na yeye lazima awepo ofisini kwangu. Na hii ni style tu, ni baadhi ya picha ambazo nilipiga kwa ajili ya duka, kwa hiyo nikaiweka. Ni picha tu za mamodo ambao wananisupport pia, ni marafiki zangu.
Okay, umeingia kwenye biashara na wewe sasa hivi unategemea kuwa mfanyabiashara mkubwa. Yale maisha ya zamani ambayo alikuwa anaishi Tunda, tutegemee hatutakuja kumuona na tutamuona amebezi zaidi kwenye biashara ama ni aje?
Kwa sababu ya tegemea hivyo, kwa sababu sehemu umeinvest hela lazima kidogo uwe serious napo. Kwa hiyo ndo ilivyo kwa mtu yote. Kwa hiyo tegemea na mimi kuniona serious kwenye biashara yangu.
Maana marafiki pia tutawapunguza, si ndio?
Kuwapunguza marafiki?
Na marafiki ambao tulikuwa tunaball nao labda sehemu za bata na nini, inabidi tuwapunguze pia.
Hapana, kwanza havihusiani.
Maswali matatu ya mwisho.
Havihusiani kabisa.
Maswali matatu au mmemaliza?
Okay, tungependa pia kufahamu mtu wako wa karibu Whozu ana mchango gani kwenye kudevelop biashara yako hii?
Ukizungumzia Whozu kunamrudisha pia kwenye Too Much Money, wana support kubwa, wana mchango pia mkubwa.
Okay. Kuna ugumu gani kufanya kazi na mtu ambaye niseme sijui kama bado mnaendelea kwenye mahusiano au mlishavunja mahusiano yenu? Kama bado mpo kwenye mahusiano, changamoto iko vipi biashara ambazo zinafanana wewe na mpenzi wako, lakini kama mmeshaachana mpo kwenye gang moja, kuna changamoto gani ya kufanya kazi na ex wako, yani mpo ndani kwenye kampuni moja?
Ex au okay. Bado mimi sijaface hizo changamoto zozote, kwa hiyo sijui, sifahamu.
Leo uko naye bado kwenye relationship?
Bado uko naye?
Mpo kwenye relation?
Tuna mahusiano yapo kwa sababu si mmemwona Whozu.
Ya kimapenzi, ya kazi?
Tungekuwa tuna mahusiano mazuri asingekuwepo hapo.
Yani mpo katika mapenzi kabisa ambayo tunajua yale au marafiki?
Ya siku zote.
Hiyo mi nadhani hiyo kuna muda nitaongelea hiyo. Mi nahisi hiyo leo tuiache.
Ah, Tunda, lakini simu ilitengenezwa
Lakini
Simu ya nini?
au tulinunua nyingine?
Haya maswali ndo hatuyataki hayo.
Eh?
Hamna maswali.
Mm.
Dada, uliza swali lako.
kwa biashara sasa hivi zimekuwa ngumu kwa watu wengi.
Ambayo simu ilitengenezwa sijui.
Umeona? Wewe ndo mara ya kwanza unafungua biashara yako hii. Changamoto ni nyingi. Kila mtu kama unavyosema anafanya biashara kama yako. Tunategemea nini kwamba mazuri ama kwa sababu tunaona biashara nyingi zinafunguliwa zinafungwa. Kwenye hilo unazungumziaje?
Mi kiukweli siwezi nikasema sana, lakini mimi ninachoamini kwamba nimejipanga na naomba tu Mungu anifanye niendelee kuwa na hii mood ya kutamani kufika ninapotamani kufika. Kwa hiyo najitakia mema tu kwenye hilo.
Tunda.
Siwezi kuzungumza sana.
Kuna wasanii wote ambao labda uliwafuata kwa ushauri wa kike katika masuala ya industry, muziki ama
No, sababu watu wanaoni.